Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu hapa mdau wangu, hope uko poa kabisa na mimi niko good yani. Nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine na ukiwa huu ni wakati mwingine tena. Basi nikukaribishe kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kama zilivyo role zetu za media. Unajua kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au unayasikia sikia tu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu na watu maarufu zaidi wa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia hata nje ya nchi, nchi za jirani na nchi nyingine kama hizo za nje kabisa. So muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na Wema Sepetu na Bi Zarina Hassan. Unajua bana, unapomzungumzia Zarina Hassan hauwezi ukaacha kumzungumzia Wema Sepetu, na ukimzungumzia Wema Sepetu huwezi ukaacha kumzungumzia na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, kutokana na kwamba hawa watu tayari walishawahi kudate na mtu huyu mmoja. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, alishawahi kuwa na mahusiano na Wema Sepetu, na vile vile Diamond Platnumz ni mzazi mwenza wa Bitu Kinao ambaye ni Zari the Boss Lady. So kwenye mitandao ya kijamii kuna picha zimesambaa sambaa kwamba zikiwa chua, yani ziko kama na michuano fulani hivi kwamba kati ya Wema na Zari nani kapendeza katika vazi la suti. Sasa bana, katika hizo comment, katika picha zangu jana, yani nikaona Wema Sepetu ameposti baadhi ya picha kwenye Instagram page yake ya lile vazi la suti ambalo hilo vazi alilivaa kwenye ile siku ya ugawaji wa zile tuzo za Azam. Zile tuzo za Azam, unajua alivaa ile vazi la suti na alipendeza sana, alionekana kapendeza sana, alionekana kuwa mtu wa tofauti. Ikiwa watu wengine kwa wametupia wamevaa magauni yao mazuri, vitu vyao vizuri, lakini aliweza kutoka kwa njia tofauti ya vazi la suti. Watu wengi wakamsifia sana. Hilo vazi ametumia hizo picha kwa ajili ya kuziposti jana, kuonyesha kwamba yani kujitathminisha mwenyewe kwa uzuri alionao, kwa madahadaa yake, unajua na vitu kama hivyo. So ameposti picha nyingi sana kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba yani ni posti za kujinadi fulani hivi na kujisifia juu ya urembo wake huyu dada Wema Sepetu. Na katika hizo posti, baadhi ya posti alizoziandika, ya kwanza kabisa aliandika kwamba ladies and gentlemen, boys and girls, allow me to reintroduce myself. It is Boss Sepetu and I didn't come to play, only to slay. Ni kwamba hiyo ni posti yake ya kwanza kabisa aliposti kwenye vazi lake hilo la suti, lakini akaendelea na kuendelea kuposti akasema, then while I was fixing the border, one gentleman said, why you gotta be so beautiful. Unajua akawatagi pale watu wake ambao wamemfanya apendeze na vitu kama hivyo. Naombeni mniambie picha za full kama muda tayari jamani. Unajua akaomba yani awamwambie yani mniambie picha za full kama muda tayari, unajua. So akazidi kuposti, akaposti kwa chini, akaposti kwa juu, akaposti na vitu kama hivyo, akazidi kumiminika, unajua kwa jinsi mtazamo wake wa suti jinsi ulivyo, unajua. Lakini kwenye kuna page fulani vya mtu anayefahamika kwa jina la Mtumbo wa Majipu, sijui kwa nini anajiita Mtumbo wa Majipu, lakini yeye akawaweka pale, akawaunganisha huyu Wema Sepetu pamoja na Bi Zarina Hassan. Unajua Zarina ni mtu ambaye anajipenda, ni mtu ambaye umri umeenda na 20 na I mean ana 40 na kitu, yaani ana miaka 40 na kitu, lakini ni kwamba bado anajipenda. Ukimwona ni kama mdada, huwezi kujua kama mdada ana miaka hiyo kuanzia 40 na kitu, huwezi kujua kama huyu mdada ni mama wa watoto watano, unajua. Lakini ni kwamba bado yuko young, bado sura inaita, bado shape inaita, bado ni kutokana na mazoezi anayofanya, lakini mtu mwenye kujipenda, ni mzee wa fashion, unajua. Alisomea urembo, so lazima ajiweke vizuri kuonekana bado yuko adult, unajua. Lakini vile vile anafanya mazoezi. Kuna siku alimposti mwalimu wake wa mazoezi ambaye anamfitisha fitisha, anamweka kuwa fiti fiti. So ni miongoni mwa watu ambao wanajipenda na miongoni mwa watu ambao huwa wanapenda sana mavazi pamoja na urembo. So kuna vazi moja lake la suti pia aliwahi kulivaa. So kutokana na hivyo, huyu bana akaamua kuwaunganisha wale watu, akaweka A na B, nani zaidi, unajua, na kuandika kitu fulani hivi kwenye hiyo nani yake, kwenye hiyo post yake akaandika kwamba, ngoja nikusomea alichokiandika Mtumbo wa Majipu. Mnajua suti kama zina uchawi fulani hivyo, unajua akivaa malaya Na akivaa bosi zinakuwa na utofauti. Haya, nani kanoga zaidi na suti kati ya Zari na Wema Kamwene? Unajua kwa nini namuita Wema Kamwene? Kwa sababu kwenye zile tuzo huyu dada alipaniki sana kwamba kwa nini tuzo wachukue watoto. Hataki kuzungumzia sana, ila ndio hivyo alishapewa jina la Wema Kamwene baada ya Wema Sepetu. So watu wakatiririka sana kwenye upande wa comments, unajua wengi sana walimsifia Wema kwamba huyu hapa kwanza akasema Wema Sepetu noga mno, huyu hapa Wema, kwani wewe huoni hapo? Huyu lakini anasema kwamba Wema hajavaa suti, lakini kweli kwenye nani yake, kwenye caption yake fulani akasema kwamba hii sio suti, sijui ni vazi gani ambalo alitaja huko kwamba watu wa juu ndo wanajua, unajua, lakini sisi tunaona kama ni vazi la suti, lakini sio vazi la suti. So yeye akasema Wema hajavaa suti. Huyu hapa akasema majibu, mbona ushatoa yenye chuki na uchochezi ndani yake, unajua. Lakini wengine akasema Wema, Wema suti imekaa, lakini ndugu yangu Zari utasema mgambo. Bana. So mimi si mnafiki, Wema ndo kapendeza. Huyu hapa Wema Sepetu, huyu hapa B, B, B ni Wema. Mtu akisema A ujue ni Zari, unajua. Huyu hapa Wema kwa kunoga ila akili haipo, ni the boss lady. Anasema Wema kapendeza lakini hana akili, akili anazo boss lady. Huyu B, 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 B ni Wema Sepetu. Huyu Wema, unajua Wema zaidi ya sana. Wema Sepetu kapendeza sana Kamwene. B, wote wasema wote wamependeza B. Ni wachache sana waliosema Zari, lakini wengi sana wamesema herufi B. Herufi B ni kwenye ile picha pale, kwenye muunganiko wa zile picha, herufi B inamaanisha ni Wema Sepetu. So huyu Wema, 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 wengi sana wamecomment Wema. Katika huyu hapa akasema katika nguo zote ulizonazo mwaka huu, hiyo umeua dada wa B ambaye ni Wema. Wema Kadamshi. Hapa anasema acheni kumfananisha Zari na vitu vya ajabu, subirini huyo Wema azae watoto watano ndo mje tumfananishe. Unajua bana, kama nilivyokuambia awali kwamba bidada ana watoto watano lakini bado anaonekana yuko hivyo yani. So huyu anasema tuache kumfananisha Zari na vitu vya ajabu, subirini huyo Wema azae watoto watano ndo mje mumfananishe kwamba je, Wema akiwa na watoto watano atakuwaje kama Zari yupo na watoto watano lakini na ana miaka hiyo 40 na kitu lakini bado hivyo yani anaonekana kuwa hivyo. Subirini na huyu azae watoto watano then tumuone atakuwaje. Huyu hapa anajua, unajua ni kwa nini watu wanamsifia Wema, ila ni kweli tu Zari amenoga. Unajua wanawake tuna wivu. Zari amenoga na nyie acheni kumponda eti kama mgambo jamani. Hiyo suti ni ya mgambo, acheni hizo, Mungu apende. Huyu kamsifia Zari kwa upande wake, lakini wengine boss A anavaa suti za ofisini, B anavaa suti za show off. Huyu unaweka comment hivyo. Huyu anasema boss kanoga kuliko mbaya, lakini wengi sana wamesema Wema Sepetu ndo kapendeza. Sasa nikija kwa upande wako wewe mdau wangu ambaye unaziona hizo picha na ambaye unaliona hilo vazi la suti, je, unalionaje katika unavyoona muonekano wao? Je, Zari na Wema nani amependeza zaidi? Na kumbuke kuwa watu wote walishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, unajua? So utatupia hapa comment yako na kuniambia na kufunguka zaidi. Je, kapendeza yupi hapo kati ya A na B, kati ya Zari na Wema Sepetu? Mary Joseph, nikutakia wakati mwema, na kama hujasubscribe basi fanya hivyo sasa ili uweze kupata habari zetu kwa undani zaidi na kwa urahisi zaidi.